Hatutarajii tena kwamba hii kazi ambayo ilikuwa inasubiri pengine kumalizika kwa mwezi mmoja na mbele ichukue tena muda mrefu. Kama ni 150, 160 kwa siku moja mafaili, alafu mna shift, maanake mtafanya hii kazi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunatarajia ninyi ambao mmepewa dhamana hiyo kwa niaba ya wengine wote nchi nzima ambao wanafanya kazi, mtaendelea kuifanya kwa weledi na mtaongeza kasi ili tumalize sasa, tuondokane kabisa na masuala ya mavumbi ya kwenye mafaili, tucheze tu na mifumo. Na lakini kwetu sisi ina maana zaidi katika hii mifumo, kwa sababu sasa uhalisia wa kutambua rekodi ya mtu, uhalisia wa kutokuwa na double allocation, uhalisia wa kuweza kuchakata nyaraka haraka kama mtu anahitaji, una kliki kwenye mfumo unamuona kwa namna yote, itatusaidia. Lakini pia ule uhalisia wa ramani kusomana.
Majalada mengine ya miaka zaidi ya 30 iliyopita, lakini bado yanaishi mpaka leo. Ulimwengu umebadilika, tuko katika ulimwengu wa teknolojia, lakini bado tuliendelea kuwa na majalada yale ya zamani. Kwa hiyo tulibaki kuwa tuko kama hizi, kama tuko karne ya 20 au ya 19, wakati sasa sio karne hiyo. Kwa kuliona hiyo, Mheshimiwa Waziri, wizara yako sasa ikaona ni muhimu kufanya zoezi la kubadilisha ramani hizi za upimaji, michoro ya mipango miji pamoja na nyaraka zote za umiliki kutoka analogia twende digitali ili kuweza kulingana na kuendana na wakati uliopo.
Amua kuweka shifti kwa sababu tukiwaweka wote asubuhi na vifaa ni vichache, wengine wanakuwa hawana cha kufanya. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya na shift ya usiku, lakini nadhani baada ya kupata hivi vifaa tutawapunguzia mzigo kidogo, na wao usiku ikiwezekana walale.